Na tukiangazia mengine ni kwamba kaunti ya Kericho imeanza upanuzi wa zahanati ya Chepkoiyo katika kata ndogo ya Ainamoi kwa gharama ya shilingi milioni 10. Kwa kujenga kituo cha uzazi, lengo litakuwa kupunguza msongamano katika hospitali ya Ainamoi na kuboresha utoaji wa huduma za afya. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa ujenzi huo, gavana wa Kericho Eric Mutai alieleza umuhimu wa kituo hicho kipya ambacho kitatoa huduma mbalimbali za matibabu maalum zikiwemo kituo cha upasuaji, kitengo cha radiolojia na wodi za wagonjwa wa kulazwa.
Mic testing, Your Excellency. Thank you very much.
That for us to save the lives of our people, save the lives of our mothers, is to bring services closer to the villages. And today, we are happy that we have delivered a fully built and equipped maternity, which has costed us approximately 10 million. And this facility here, we have done the structures, we have done the beds and everything. And we have deployed doctors and nurses to come and assist us in operations to secure the lives of our mothers. Part of this program is also the elevation of Ainamoi Sub-County, Ainamoi Health Center, to become a sub-county hospital, because we are envisioning that at every ward we are going to have a health center and a sub-county hospital for the larger constituency.